Ijumaa tulivu kabisa tarehe 29 mwezi wa 11 2019, nikukaribisha katika ukurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, likipambwa na habari kubwa inayosema Samatta afikisha mabao matatu UEFA, Yanga mzigoni leo kuivaa Alliance. Na habari nyingine nasema ni kishindo cha Mwakinyo Mfilipino leo, Arsenal yampigia hesabu Nuno. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, leo Ijumaa Novemba 29. Gazeti Uhuru kweli daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club kuvunja benchi la ufundi, Matola atajwa kuchukua mikoba. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Fedha zaidi ya shilingi milioni 100 kocha huyo anadai klabu ya Jangwani. Mabondia wakongwe ulingoni. Na habari nyingine nasema Messi amwagiwa sifa kibao. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine nasema Yanga kuwakosa wachezaji 6. Hatima madai ya Zahera kujulikana. Ni gazeti la Uhuru kweli daima. Na gazeti jingine, gazeti Majira lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema GSM wazidi kuipa hamasa Yanga, waapa kucheza kufa na kupana leo, Alliance watoa tahadhari. Habari nyingine nasema Mwakinyo hapa kuandika historia uwanja wa Uhuru. Na gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga yajipanga kuendeleza dozi. Hata hivyo, Mkwasa afunguka kuwa kikosi chake kitacheza kwa tahadhari na umakini. Mwakinyo atamba kumaliza Mfilipino. Na habari nyingine nasema vigogo 7 Ulaya wamgombea Havertz. Gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema Simba mambo moto. Vipi tena? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Ambarozi kupunguza mwili kwa upasuaji. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Ndayiragije ataja vigezo mchezaji kuitwa Taifa Stars. Gazeti Mwananchi lenyewe linasema Mwakinyo vitasa mji utasimama. Na habari nyingine nasema Yanga Alliance kitaeleweka tu. OSMC filamu inaendelea Simba. Punde tutajua nini kile kinachojiri huko Msimbazi, kwamba wameamua kitu gani. Na gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema OSMC yametimia. Cheki filamu nzima kikao cha jana, makocha wawili wanaukia Msimbazi. Na habari nyingine nasema Wazenji noma waikaba koo bara. Na habari nyingine nasema huku Moringa kule Mhidu patamu, Mkwasa ataka heshima Jangwani, Rasta wa Kagera anakitaka kiatu. Kiatu cha nini? Cha ufungaji bora. Sawa. Basi habari kamili katika gazeti hili iko ndani ukurasa wa 3. Na habari nyingine nasema Mwakinyo tunampei hapatoshi, Samatta afunika, Namungo yashtuka ya wabana mastaa. Na kesho Jumamosi Liverpool versus Brighton saa 9:30 alasiri Anfield, ikiwa hiyo ni EPL ile ligi ya Uingereza. Ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa unasema Fabinho azusha hofu Liverpool. Na tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7, Man U yafukuzia beki kisiki wa Ghana. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 29 mwezi wa 11 2019. Kabla kuondoka, tutazame katuni moja tu iliyo katika gazeti hili la Mtanzania, ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Kwa mke wake anamuuliza, "Wewe unajifanya umeelewa? Sasa ngoja nikuulize swali moja." Mzee Baba hapa akiwa amelewa na chupa yake ya pombe hapa anasema, "Sawa." Yule mwanamke anamuuliza, anamwambia, "Ndege Tanzania ina uwezo wa kusafiri umbali gani?" Mzee Baba anajibu anasema, "Nategemea na umbali aliopo yule mkulima." Mwanamke akasema, "Fyu." Kumbe nategemea na umbali aliopo yule mkulima. Basi katuni hii ndio inahitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 29 mwezi wa 11 2019. Kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika channel yetu. Asante sana, Jumaa njema.